Mimi kwa wewe tulivyotengeneza huu muziki binafsi na machuko zaidi sana, kwa sababu tumeshiriki wote kuitengeneza, na tulipofikia tayari ilikuwa ni faraja kwetu. Tulio tumefanya kazi ambayo tumepata certificate, cheti. Kwa hiyo matamani yetu ni kuona tunazidi kusonga mbele badala ya kurudi nyuma. Nataka kwa fikra hizo hizo, kuna ndugu yangu huyu mmoja, na ndo tuelewe kwamba huyu ndugu yangu mmoja huyu anaitwa nani? Yupo Malawi. Huyu kwa lugha hizo hizo naye amekuja na idea, jamani, mnaona wenzetu walioko kule wamefanya kikao, ona sisi nao. Alafu naye anaita kabisa eti Kakuma to the world. Hii kweli? Yani tumerudi tena huko. Sasa swali, okay, kipindi ambacho hivi vyote vituo vyote vitafungwa, watu wanarudi. Eh? Wewe Kakuma to the world, mdau utakuwa uko wapi? Utakuwa uko wapi? Tuache hivyo, tufanye vitu kama watu ambao wanafikiria, ambao wako smart. Huyu ndugu wangu Su EM Gwiji, EM Gwiji from Malawi, Sele Kakuma, Kenya, Kakuma. Eti Kakuma music to the world. Hii siona wenzetu wa kule, viongozi wetu wenyewe mpambane. Kweli? Ndio maana mpaka leo mziki anaofanya Gasper, kama tungekuwa yani kwa akili hizo ambazo ni finyu, mziki ambao anaofanya Gasper, kama angekuwa na watu ambao wana upeo na mziki na wanajua nini tunafanya, ambao wana malengo ya kweli, sasa hivi ule dogo angekuwa kwa Afrika angekuwa tayari ametusua. Lakini kwa sababu hatuna plan, kwa sababu anafanya mziki fulani na zaidi ya yote pia ana lugha ambayo anaitumia na style ya mziki ambayo amefanya. Mtu mwingine ambaye labda hamjui, ambaye yuko labda Bongo, yuko Kenya, akimsikia Gasper atasema huyo dogo atakuwa ni Nigeria, wanafanya Afrobeat. Lakini kwa sababu anasemana nani? Kwa mistake hizo hizo za kikabila zetu, yaani tuna akili zimoja za ajabu. Yule dogo amestuck pale. Ameenda wapi? Lakini nikwambie ukweli, kwa level muziki anofanya yule dogo na style ambayo alikuja nao, yani nchi yoyote Afrika dogo anateka. Si muziki ni mipango. Sijasema kwamba nimesema yeye style aliyokuja nayo ilikuwa ni unique, na amekuja na style ambayo kipindi ambacho muziki wa Afrobeat ndio una take over Africa. Leo yuko wapi? Ona anavyoenda kuishia. Gasper kwa namna vibe aliyokuja nayo ndo anao kwa sasa. Yaani tunashindwa kuelewa kwamba hichi ambacho tunakifanya kimefikia kwenye level gani, niongeze nini ili ifike. Yaani hesabu hizo sisi hatunaga. Yaani tukifanya vitu vya kujifurahisha hapa, sijui kwa mkumbo, sijui familia tujikusanye. Oh my God. Ndugu zangu. Mbona huu msiba huu?